Yes, kutoka hapa Mlimani City ambapo kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa movie ya Dodoma. Tunaye mmoja kati ya wahusika ambao pia kwa namna moja ama nyingine amehusika, dada yetu Faiza. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Lakini pia pole tena ya majukumu ya Dodoma.
Ya nini? Ah, ni hongera inatosha, hamna pole, kazi kazi.
Okay, labda share na sisi experience maandalizi ya Dodoma mpaka leo hii, final leo tumezindua hapa Mlimani City, moments za hapa na pale kuhusiana na Dodoma labda.
Maandalizi yote yalikuwa very organized. Kwa hiyo hatukupata ugumu sana. Samahani. Hatukupata ugumu sana kwenye kuandaa kwa sababu kila kitu kilifanyiwa kazi mapema na kila mtu alikuwa na majukumu yake. Yaani hakuwa mtu mmoja anaofanya mambo mengi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa sehemu yake. Kwa hivyo hakuwa na changamoto kubwa. Yeah.
Okay, sawa. Nataka kusikia pia kuhusiana na jinsi ambavyo mlipata wakati mgumu wa kuwapata hao mastaa wakubwa wasanii kama hao wa Nigeria wakina Van Vicker. Ile connection ilikuwaje?
Kusema kweli hatukupata shida kwa sababu Van Vicker alikutana na dadangu Honeymoon Aljabri ambaye ndio director wa film na story writer Nigeria kama miaka 3 nyuma kwenye tuzo za Nigeria za film. Moja kati ya filamu yake alicheza inaitwa Daddy's Wedding. Ilipata tuzo Nigeria, wakakutana, kwa hiyo wakaconnect pamoja na John Dumelo na Moraka kutoka South Africa. Kwa hiyo walibadilishana contact kuanzia hapo, na international artists wanaelewa maana ya kazi, wanachojali ni story na namna ambavyo kazi imeandaliwa, pia na malipo mazuri. Hawanaga mbambamba, yani wako vizuri, wamenyooka. Kwa hiyo katika kuwapata wao kwa kweli haikuwa shida.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye pia amepata nafasi ya kuiangalia movie ya Dodoma, ni movie ambayo pia inaonekana ina bajeti kubwa sana.
Yeah, sana.
Kwa haraka haraka, low budget labda mpaka movie imekamilika siku ya leo.
Jana nilimsikia producer Eunice akisema kwamba mpaka sasa hivi imefikia 100,000 US dollar ya na haja close budget bado kwa sababu bado premiere zitaendelea. Kwa hiyo maana yake kadri siku zinavyozidi kwenda budget itaendelea. Yeah.
Tumeona baadhi ya mastaa ambao pia walikuwa invited, watu kama kina Irene Uwoya walikuwepo hapa, tumeona.
Yeah.
So far labda comment yoyote kutoka kwao.
Wow, nachoshukuru kuanzia producer kina Lea Mata, kina Dora, kina Uncle Zumo, kina Felix, wazee, kina Mzee Chiro. Yaani kwanza napenda kuwashukuru wote kwa pamoja waliofika kwa sababu kwanza wamenitikia kiasi ambacho sijakitegemea. Na comment zao ni nzuri, kila anayetoka amefurahi sana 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 sana. Na nimemwomba Lea Mata aandae kitu kingine kwa sababu na yeye ni mkali wa hizi kazi, ili movie nzuri kama hizi ziwe nyingi zaidi ya.
Kuwahusisha mastaa wa nje ya nchi, lengo hasa ni nini?
Ukiangalia tumeshirikisha South Africa, Kenya, Ghana, Nigeria na Tanzania. Lengo lilikuwa ni kuwaleta wasanii wa Afrika pamoja. Yes.
Faiza, mtu anaweza akajiuliza kwa nini Dodoma kabla hajaangalia hii movie.
Kwa sababu kwanza sisi familia yetu imetoka Dodoma. Dodoma sisi ndo kwetu, na dada yangu ambaye ni director na pia writer anapenda sana tulipotoka Dodoma. Kwa hiyo kwa mapenzi na kumbukumbu alizokuwa nazo, na hii movie ni kama ni movie mpya baada ya soko la film kufa kwa muda mrefu, na Dodoma ndio city center. Ndio maana tumeamua kuita Dodoma ili kuweza kutambulisha nchi na mkoa mkubwa Tanzania, I mean mkoa mkubwa Tanzania, city center ya Tanzania. Na ndio maana pia tumefanya Mafia kutangaza utalii. Kama unaona uliangalia movie, pia kuna ngoma za kiasili na mavazi pia. Kwa hiyo tumejaribu kufanya story nzuri ambayo pia inaweza kutangaza utalii wa Tanzania. Yeah.
Leo umefanya premiere, watu wategemee nini sasa hivi? Watu wanaisikia Dodoma, watu wataipateje? Tuanzie hapo.
Mpaka sasa tunaongea na platform kubwa za kuuza film yetu. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni wapi itaonekana, lakini itakapokuwa tayari kuonekana sehemu ambayo tunajua sasa hii movie hapa ndio itaenda kuonyeshwa, ndipo tutawaita tena na tutawatangazia Watanzania. Lakini for now tunategemea kufanya premiere nyingine mikoa tofauti tofauti ya Tanzania.
Unafahamu vizuri wateja wakubwa pia wa hizi movie mnafanya ni kutoka mtaani kabisa, walaji ni wale ambao huenda hata Kiingereza hawakifahamu, na wengi wanatazama na watatazama kupitia vibanda umiza. Nilikuwa naitazama movie, sijaona mmeweka subtitle ya Kiswahili.
Yes, yeah.
Hii inakuwaje? Watu watafsiri vipi?
Mtu aliyoko labda Mbagala.
That's very good question, lakini sasa kwa sasa tumelenga, unajua pamoja na kuwa wanunuzi au mashabiki wengi wako mtaani, lakini katika industry pia unatakiwa uangalie wapi utapata hela, kwa sababu tumelenga kwenye masoko makubwa duniani, ndio maana tumeweka lugha ambayo itasikika duniani kote ili isituletee tabu kwenye masuala ya kibiashara. Yes. Lakini mbona zamani pia tulikuwa tunaangalia movie za Kihindi na hatuelewi, na sasa hivi tunaangalia movie nyingi tu za nchi mbalimbali, story nzuri tunaelewa. Kwa hiyo Watanzania wakiangalia tu wataelewa.
Sasa kwa kifupi
By the way, hakijatumika Kiingereza peke yake na Kiswahili pia. Yeah.
Kwa kifupi, wewe Faiza ni muigizaji, upo kwenye hii movie kama muigizaji. Natamani share na watu kidogo kwamba sehemu gani na sehemu gani ambazo zimekufurahisha sana, watu wajiandae nazo pia.
Sini zangu ni fupi sana lakini ni nzuri sana. Siwezi kusema wapi na wapi kwa sababu nitamaliza utamu wa film. Mkisikia tu Dodoma imetoka, muangalie ili muone nimefanya nini kwenye movie. Yes.
Okay, una maintain vipi? Unafanya biashara lakini pia same time pia sasa hivi umeonekana umebezi sana kwenye upande wa Dodoma, ndio kitu ambacho pia kimeku keep sana busy. Biashara ya vyombo pia inakusubiri Faiza.
Unajua mimi na mikono mingi binadamu huwezi kufanya tu kitu kimoja, lazima ufanye vitu vingi. Kwa hiyo biashara bado nafanya tena, karibuni sana mnunue sufuria jamani, nauza sufuria nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo sio tatizo, tunafanya vitu vingi. Yeah.
Okay. Sawa, biashara yako ya vyombo imekuwa na mtazamo tofauti sana. Tunafahamu pia Faiza ni brandi kubwa sana. Kwa mtu mwingine ambaye pia anaweza kawasikia Faiza anafanya biashara ya vyombo, lakini pia niliwahi kusikia moja kati ya comment ya mfanyabiashara mmoja hapa mjini akidai kwamba Faiza biashara zake naona kama zimefulia mpaka ameamua kufanya biashara za vyombo.
Watanzania unajua wana ujinga mwingi. Mimi nauza boksi moja 275,000. Ni biashara kubwa sana. Sasa kwa sababu tu ni vyombo, kwa hiyo wanajionea tu kwamba yani wanachukuliaje? Kwa sababu kwanza nyumbani hauwezi kuishi bila vyombo. Ukioa unataka vyombo, kwa mama kuna vyombo, restaurant kuna vyombo. Kwa hiyo vyombo ni biashara kubwa sana. Mimi mfanya biashara mzuri angalie biashara gani anafanya, anaangalia biashara gani inamuingizia hela. Vyombo mimi I'm doing very good. Na kwanza mtaji wake sio wa kitoto. Sababu mpaka sufuria moja nafika hapa Tanzania ni 190,000. Na ninaleta pisi zaidi ya 400 500. Kwa hiyo unaweza kupiga mahesabu. You understand? Kwa hiyo mtaji wangu mimi sio wa kitoto, huwezi kufananisha labda na mtu anauza botiki, viatu au pochi. Mimi ni mfanya biashara mkubwa. Yeah.
Unapata support yoyote labda kutoka kwa mzazi mwenzako Mheshimiwa Sugu kwenye biashara ya vyombo kazi mteja?
Nimeishiwa maswali eh?
Anakusupport labda kwa
Ah, wapi siku hizi nimeshasema sitaki kumpa airtime. Nimewarusha sana, inatosha.
unamchukia?
Sijawahi.
Unaipenda familia yake?
Ah, ka sipendi.
Tufanye hivi leo la mwisho.
Ah.
La mwisho, no, kwenye biashara by the way.
Uipendi?
Yaani sasa nipende, yani kwa sababu gani nipende? Sina sababu.
Ni mzazi mwenzako yule.
Ah, sasa ndo mpaka niwapende wote, nikimpenda yeye si inatosha.
Kwa hiyo Happy unamchukia?
Ah.